Today we have our OCPD around, Mr. Kapo. I met you and you are my good friend. After a very long call that the MP called me about the issue of assault which happened in no ward. The issue has been pending for the last 3 months. I was requested to supply the P3, which I did. I was requested to supply medical notes, which I did. I want to request the DCI department and the people, the investigating officer, to speed up the investigation. Those people who assaulted me clearly appear in the video and they appear in the statements. For me to get the justice, let those people arrested and arraigned in court. If it's happening to me as a leader, what about a normal citizen? I need justice, and justice, that is what I need.
Maofisa wetu wa polisi, hiyo kesi imekaa zaidi ya miezi 3 na hakuna hatua mmechukua. Mimi kama spika wa bunge, maanake huyu mheshimiwa ni mheshimiwa wangu, lazima nimtetee. Na mimi kama spika wa bunge, tuko na maspika wengine 47, na sisi huwa tunakutana na rais wa Kenya. Hatumalizi mwezi kabla tukutane na rais wa Kenya. Mimi nawapatia siku 7, wiki moja kamili, hiyo kesi ipelekwe kotini. Isipopelekwa kotini, kitu ya kwanza nitaambia rais kwamba nyinyi mnalipwa ndio msifuatilie kesi za huku. Ya pili, mimi mwenyewe nitaenda kotini. Nitaenda kotini ndio tuweze kufuatilia haki kwa Mheshimiwa Jeremiah na pia haki kwa wenyeji wa huku wenye wanadhulumiwa. So bwana OCPD, nimekuuliza kwa heshima uongee na wenzako ndio hatua ichukuliwe ya kisheria. Mtu yeyote ambaye anadhulumu ama anavuruga amani huku kwetu, hiyo hatutaki. Kabla tuchukue hatua, tuchukue sheria mikononi mwetu, maanake msipotulinda lazima tujilinde. Huyu mheshimiwa, ukweli ni kwamba aliumia, alipigwa, hata ilibidi akapigwa CT scan aangaliwe kama ako sawa, na akapumzika karibu mwezi mzima. So hatuwezi tukakubali hiyo maneno iendelee. Kwa hivyo tumewapatia wiki moja hiyo kesi iende mahakamani. Isipoenda mahakamani, tutachukua kazi yetu, tutaongea na wakubwa wenu, tutaenda kotini ndio mheshimiwa apate haki yake.
Nataka kuomba leo sheria ichukuliwe, hii watu wakamatwe mara moja next week kotini, tusikie wameitika kotini. Mnasema aje? Washikwe wasishikwe?
Na sisi tunaomba kwa heshima kubwa sana, sababu hizi ni vitu ambazo zilionekana hadharani. Kama ni videos tuko nazo, wale walifanya hii kitendo. Sisi tunauliza kwa heshima, wale maofisa wa serikali wako hapa, wahakikishe kwamba Mheshimiwa Jeremiah amepata justice, sababu sisi hatukukosa kuchapa hao watu kwa sababu sisi ni waoga, lakini ni kwa sababu sisi ni Wanakenya na tunajua sheria, na kama serikali haitatumika kulinda sisi ambao tumechaguliwa na wananchi, pia sisi tutatumia njia zetu kujikinga. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima kubwa sana serikali ichukulie hao wote walihusika, wakamatwe, wapelekwe kotini ili liwe funzo kwa wengine ambao wako na tabia kama hiyo.
Ile kitu ambayo tunasema it is too late kwamba sheria haijafuatiliwa na wale watu walichapa Mheshimiwa Jeremiah pale no wamechelewa sana kushikwa mpaka sasa hivi. Wazungu wanasema justice delayed is justice denied. Na kwa hivyo wale watu ambao walihusika, na kama OCPD ako hapa, kama mnakimbizana kushika watu wa pombe na wale watu wengine, kwa nini wale watu walichapa Jeremiah na wanaoneka kwa video hawajashikwa?